Nataka tufanye interview ya mwaka. Tuambie dunia na barani Afrika ni timu gani ambayo imepeka timu nne barani Afrika kwa mujibu wa takwimu za CAF. Inawezekana juzi sasa Simba zimeweka timu nne. Si hao wanatakiwa wajue. Mimi nitakuja na reference za CAF. Kati ya Yanga na Simba ni nani apeka timu nne? Kabla tujamaliza mwaka, kabla tujamaliza kesho mimi naenda Kilimanjaro, lakini tarehe 28 nitakuwepo Dar es Salaam. Andaeni mdahalo. Mimi nitakuja na zile document za CAF. Tutaanza tuongee 2015 mpaka mwaka 2023. Ni nani amechangia pointi nyingi kati ya Yanga na Simba kwa mujibu wa CAF, timu zikaenda nne. Unanielewa? Nakupa mjadala nini wawa? Wewe ni mwandishi mkubwa, ndugu yangu PMTV mwandishi mkubwa. Hii dunia ifahamu na wananchi wajue. Tunaposema Yanga ni timu kubwa, maana yake tuambie ukubwa wa Yanga maana yake nini? Kwanza imepeleka timu nne barani Afrika. Ukubwa wa Yanga julikane kuwa ndo timu ya kwanza katika nchi ilipigania uhuru wa nchi. Yanga ndo timu kubwa kuliko timu yoyote barani Afrika kwa sasa kulingana na uwekezaji. Niwaambie mara mwisho. Ukichukua kikosi cha Arsenal, ni Arsenal. Arsenal kikosi chake ni paundi bilioni 1.1 mdogo wangu. Kikosi cha Manchester City ni paundi bilioni 1, paundi bilioni 1.2. Yaani ukichukua maana yake ni paundi bilioni 2.3. Iko ni kikosi cha thamani cha Arsenal pamoja na Man City. Lakini kikosi cha Ghalib ni bilioni 2.3. Yaani ukichukua Manchester City na Arsenal ukijumlisha ndio unapata kikosi cha thamani cha
Unawajumlisha Yanga.
Sijakusikia vizuri mwalimu, umesema?
Narudia tena mdogo wangu. Kikosi cha Arsenal ni paundi bilioni 1.1 ambayo anasajiliwa msimu huu. Kikosi cha Manchester City ni paundi bilioni 1.2. Kikosi cha Yanga ni bilioni 2.3. Tafsiri yake ukichukua kikosi cha Arsenal na cha Yanga ukijumlisha cha Arsenal na Man City ukijumlisha unapata kikosi cha thamani cha Yanga. Huo ndio ukubwa.
Ngoja kwanza. Kwa hapo kwenye ile cross multiplication ukaamua kuitoa paundi sasa.
Sasa hizo
Maana umetoa paundi. Kule wewe ujumlisha paundi, huku umetoa bilioni, maana si hela za Tanzania.
Unajua
Kwa nini umetoa paundi?
Unajua nimesema hivi paundi bilioni 1.2. Paundi bilioni 1.2 mdogo wangu.
Si hela ya
Uingereza. Sasa unajua kuweka kwa mahela madogo madogo inaweza kama matrilioni
Kwa hiyo kwa hiki kikosi cha Ghalib hapa Tanzania ni kwa thamani ya TZH au ni kwa sababu ni kwa thamani
fedha za Uingereza sasa paundi. Kwa sababu Ghalib biashara zake nyingi amewekeza Uingereza na Qatar pamoja na Dubai. Huku Bongo ziko ndogo ndogo tu. Yeye anatumiaga mapaundi. Sasa badilisha katika fedha za madafu ndio utajua thamani ya Yanga na kubwa kubwa yake.
Mwanangu tupige kamba mwalimu.
Kaka mimi dini gani?
Paundi bilioni
Mimi Sabato. Leo siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi ya nini?
Ya Sabato.
Tuishi hapo.
Lakini sasa sijioni Sabato kwani ni saa ngapi?
Yaani wewe umeniambia mimi hapa somi. Sasa hizi ni hesabu mdogo wangu, kafanye kaangalia transfer market system ambao ya dunia ya kusajili wachezaji. Hivyo viko katika system. Yaani story mimi kichwani kwangu mimi. Nenda kaangalia kuna soko la usajili afu ndio uone hizo figures. Mimi sifanyi kwa bahati mbaya, nafanya kwa makusudi kuwa watu muende mkapata hayo maarifa yako ni mtandao.